Sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zangu wote tuliohudhuria, bila shaka nimepewa nafasi kwa ajili ya kumkaribisha mjumbe wa baraza la mashehe, na vile vile niseme kwamba anapokuwepo hapa basi anakuwa amemwakilisha Sheikh wa wilaya. Kwa hivyo bila ya kupoteza muda tumuombe na tumkaribishe sana katika maeneo yetu haya, Sheikh aweze kuzungumza na kuwasilisha kile ambacho Allah atakayomjalia kwa ajili ya manufaa. Na mimi kuna nukta imezungumzwa hapa kwa ajili na mazingira ya kuwaachia nafasi masharifu na wao wazungumze, na mimi yote yatazingatiwa tu ili tuweze kupata faida nyingi kwa wingi. Kwa hivyo karibu sana Sheikh, bila kupoteza muda, karibu uweze kutumia fursa hii kwa kuweza kutufikishia. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillahi rabbil alamin alqail wa innaka la'ala khuluqin adhim.
طيب.
Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad rahmatul umma wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kurba yetu ila Nabii sallallahu alaihi wasallam, na ndio jambo ambalo tunastahili kusema ni kurba yetu ila Nabii. Nimezoea kuita masharifu, mimi napenda kuita kurbatuna ila Nabii,
طيب. ما شاء الله.
ndiyo karibu yetu na ndiyo wasila wetu wa kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
السلام عليكم.
Tuna hadithi takriban zinafika 300 na kitu ambazo zenyewe zinazungumza Ahlul Bait.
الله
Anayepinga mwache tu apinge. Kad tunkiru al-ainu dhawa ash-shams min ar-ramadi
الله
wa kad tunkiru al-famu ta'ama al-ma min as-saqami.
الله. طيب طيب
Kwa hiyo tusibugudhi wale wanaopinga, kwa sababu hayo ndio upeo wa taaluma yao,
طيب. نعم ما شاء الله.
ndio nafasi yao. Kwa hiyo tubaki na hilo.
طيب. الله
Masharifu, nimesimamishwa kuzungumza mbele yenu, na nyinyi ni kurba ya Mtume, mlitakiwa nyinyi tu ndio mzungumze kwetu sisi,
صلى الله عليه وسلم. الله الله.
lakini kwa sababu na nyinyi mmechukua silka na tabia ya Mtume akiwasimamisha watu mbele yake wasome Qur'ani kwake yeye, watu wakamuuliza aakra wa ilaika unzila, hivi Qur'ani nisome kwako wewe Mtume, na hali ya kuwa kwako ndiyo imeshushwa.
الله الله. Asifia Bwana Mtume.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, uhibbu an asma min ghairi, natamani na mimi nisikie kutoka kwa mwenzangu.
الله ما شاء الله.
Kwa hicho ndio kilichonifanya, na nadhani na hata Sharifu hapa alikuwa anahimiza mara kwa mara yule aliyetoka Dar es Salaam azungumze.
الله
Mara kwa mara alikuwa anahimiza tangu asubuhi tumekutana mbele yake.
الله
Lakini si vibaya mkanifahamu hata kwa jina langu, naitwa Omari Muhammad Awadhi Ndembo, mzaliwa wa Kilwa,
الله. Takbir.
na elimu yangu hata hii ya dini kidogo mbili tatu nilipatia Kilwa. Ule urithi wenu niliupatia Kilwa kwa muda fulani, muda fulani Bahrain, na muda fulani Cairo Azhar Sharif.
الله
Mote humu ni sehemu ambazo vizazi vyenu viko humu, na Mungu alibahatisha kukanyaga kwenye maeneo ambavyo kizazi hiki kipo.
الله Allah.
Sasa tunamzungumzia Nabii sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin,
طيب. ما شاء الله.
ni huruma, rehema, neema kwa viumbe wote,
الله. نعم ما شاء الله.
biduni al-ikhtiyar wala tafaddul, pasi na kuteua wala kuboresha ni nani ni nani, nani ni nani.
ما شاء الله. طيب.
Huyu ndo ambaye alisema lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata Muhammad yada,
الله.
yani kuonyesha hii ni rehma ya viumbe wote, wala hachagui watu maarufu wala nafasi maarufu.
الله.
Mimi nibaki na hadithi moja tu ambayo inaelezea rehma na huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu, huenda ikawa ni hadithi nyumbulifu ambayo itafanya kazi kwenye maeneo mengi.
الله عليه وسلم. آمين إن شاء الله.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umma wangu huu auachikuwa upo katika kheri,
الله.
mawakkara saghiruhum kabirahum,
الله.
umma wangu hauachikuwa upo katika kheri muda wa kwamba mdogo wetu anamheshimu mkubwa wake,
إن شاء الله.
wa rahima kabiruhum saghirahum, na akamhurumia yule mdogo, yule mkubwa akamhurumia mdogo. Hizi zote ni tabia njema.
طيب.
Naomba nifafanue
طيب.
kwa nini zote ni tabia njema na ni zote ni huruma, kwa maana ya haraka haraka. Yani mdogo amheshimu mkubwa, nini maana yake?
طيب.
Atamkuta mdogo mkubwa amebeba mzigo, ndio mdogo ataamua kwa heshima yake ya mtu mzima ampokee mzigo ule, abaki nao yeye.
نعم. طيب.
Mzigo atabeba nani? Mdogo. Hii inaitwa heshima. Lakini mzigo huo huo akibeba mtu mdogo na ukawa unamuelemea pia, mtu mkubwa anatakiwa achukue mzigo kwa mtoto mdogo. Hii inaitwa huruma. Ni hadithi, maneno yote ni sawasawa tu, si maneno yanaenda tofauti tofauti.
طيب. طيب. نعم. الله.
Kwa hiyo kila mmoja ni muhimu afikirie namna gani atamsaidia mwenzake, na ndio lengo la kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya ulimwengu huu, kama tunavyosaidiana kwenye hili na lile, kama walivyotusaidia kutuletea dhikri hizi, tukawa tuna dhikri sana, japokuwa watu wanasema wale wakidhikiri wanakohoa, ndio wale wanafanya hivi.
ما شاء الله. الله عليه وسلم. ما شاء الله. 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 نعم. نعم.
Lakini aliulizwa mwanawachuoni mmoja,
طيب.
alivyoulizwa hali yajuzu dhikri biqauli je, inafaa watu kudhikiri kwa tamko la Ikhtalafa fihi alulama ala nahiyatayn au ala firqatayn au ala madhhabayn.
طيب.
Wanawachuoni hapa walitofautiana katika makundi mawili. Akalom wachache zaidi wakasema, na imetumika neno baadhi. Lugha ya Kiarabu ikitumia baadhi maana yake ni mmoja, hawazidi mmoja. Kwa hiyo maana yake aliyesema njia kwamba haifai kufikiri kwa njia hii ni mtu mmoja tu,
الله. لا إله إلا الله.
maana waqala baadhi. Lakini wengine wakasema la bal warid, haya yamekuja katika mafundisho ya Allah kupitia kalimati Allahu,
لا إله إلا الله.
kalimati Allahu fi jamii huruf Laha maani limani kalima kamila. Kalimatu.
هذا نبي الله خاتم رسله، هذا ضياء عيني وروحي له
Sifia Bwana Mtume.
Ukifanya hivi chochote mtaje kwanza Mtume. Ukipewa kahawa mtaje kwanza. Mkisikia walimu mtajeni na Ukitaka kumwomba msalimie. Leo ni siku muhimu, twajia na masharifu wamekuja taratibu kumtaja Mtume. Shekhe wetu ni Huseni, kwanza kasema simama, eti kwanza niseme neno Mtume kumswalia. Shekhe Huseni nimesema kwa baraka za Manani, mjeshi ametulia, ni baba mwenye busara.
الحجاز حبيب، نور العيون وللقلوب طبيب، وفي السماء أحمد وفي الأرض محمد، وعند الإله مكرم ومحبوب. إلهي إن لم أكن أخلصت في طاعتك، وأنني أترك في قدرتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك، وكل ما في الكون من صنعتك. إن الحمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، أنا أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هادية، وطلعت بالأكوان بدلا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، سادة العلماء، خصوصا السيد فاضل فضاء Ahmad Al-Ahdali pamoja na Said Aidarus na ndugu zetu nyote mlioko hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si makamu yangu kusimama mbele ya wazazi wangu, lakini kila siku panapotakiwa kuchezwa ngoma, basi wazazi humpeleka mtoto wao mbele acheze ili watu wampigie makofi kisha kwa kumalizwa. Na ndugu yetu aliotangulia Sheikh Hussein bin Omar Wakilwa alisema yeye sio kuzungumza, wanaofaa kuzungumza hapa ni Ahlul Bait. Lakini wazee wetu wanasema idha mudihna, tunaposifiwa, bima laisa fina, kwa yale tulokuwa hatuna, falinahmilu almadaih, tubebe hizi sifa mahmala dua, kuwa ni dua, fanakulu amin. Sisi nasema amin. Ndugu zangu, ijtama'na hahuna min ajli almahabba, tumejikusanya hapa kwa sababu ya mapenzi. Rabituna hiya almahabba, fungamano letu sisi ni mapenzi, mapenzi ya kumpenda Mtume na pia mapenzi ya kuwapenda hawa waliokuwa wametualika kina Sheikh Khalifa, kama mnavyomwita lakabu ni mjeshi. Mwenyezi Mungu ajalie mpaka kule peponi tuwe naye inshallah. Na kabla ya kuendelea na lolote, ningependa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwa sababu yeye ndo alotufundisha aliposema la in shakartum la azidannakum, mtakaponishukuru na mimi nitakuzidishieni. Na sisi tunamuomba Allah atuzidishie mapenzi ya kumpenda Mtume. Pia tunamshukuru Allah kwa kutujalia neema ya afia. Lau si afia sisi tusingekuwa hapa. Ndo baba ule mwema sana alimpa wasia mtoto wake akamwambia, ya bunayya, ewe kitoto changu, kwa ismu tasghir, laqad dhuqtu tayyibati kullaha falam ajid ahla min alafiya. Anaambia mwanangu, nimeonja vitamu vyote katika dunia venye ladha, venye testi, sijapata kitamu zaidi kama kitu kinachoitwa afya. Na ndo Sheikh Hussein Omar akasema, Alimamu al-Busiri aliposema qad tunkiru al-ain dhawa ash-shamsi min ramadi, linaweza kuchukia jicho ule mwanga wa jua, si kwa sababu mwanga wa jua una matatizo, jicho lake linauma yeye. Wayunkiru mfamu ta'ma al-ma'i min sagamin, na mdomo unaweza ukachukia maji ikasema machungu, lakini pengine uko na malaria. Tunamuomba Mungu atuzidishie afya. Hatutakiwi kuzungumza mengi mbele ya wazee wetu, kwa sababu ulama wanasema aibul kalami tatwilu, aibu ya maneno ni kurefusha. Na wewe ukitaka kumjua mjinga sana hunena sana. Mimi nitalizungumza lile ambalo lililoanzwa na mwenzetu. Yeye katutengenezea barabara na sisi tutaibeba barabara hiyo. Alimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni rehma. Labda mimi nifafanue rehma hii ni ipi. Tumsikilizeni Ahmad Shauqi Bek alikuwa akimsema nini kuhusu Mtume Muhammad. Sallu ala Sayyidina Muhammad. Alikuwa akisema maneno haya, fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhamau wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyati walilqulubi bakau.
صلوا على حضرة النبي.
يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها وما يتعشق الكبراء، زانتك في خلق عظيم شمائل يغرى بهن ويولو الكرماء.
أسف يا ملك.
ولو أن الإنسان تغير ملة لاختار إلا دينك الفقراء. المصلحون أصابع جميت يداه هي أنت بل أنت يد بيضاء. Anamsifu huruma yake Mtume. Tuko katika mwezi wa Rajabu. Huu mwezi ilidhihiri ruhuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo alipofiwa na Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardaha na babake Sayyidina Ali karramallahu wajha. Hii inaitwa amal huzn. Sayyidina Muhammad akafanya hijra, akagura kutoka katika mji wa Makka akielekea kidogo katika mji wa Thaqif, Taif, kwa kina Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi, yule ambaye tunaitwa Masasu Dima, blood sucker. Katika mji huo Mtume alikwenda. Yule Hajjaji ambaye alipiga manjaniki al-Kaaba ya Makkah al-Mukarrama, akapiga mabomu, yeye ndo wa mwanzo. Mji huo Mtume akaelekea. Alipoelekea akakuta watu, akawaambia niaminini, ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Allah subhanahu. Unajua wale watu walimjibu nini? Walimwambia alam yajidillaha ayursila ghaira, Allah hajaona mtu wa kumfanya mtume isipokuwa wewe kikaragosi. Wakaanza kumdharau Mtume Muhammad. Kisha wengine akasema laula nunzila hadha alqur'ana ala rajulin min alqaryatayn adhim, lau Qur'ani hii ingeteremka kwa watu wawili wa vijiji viwili, katika Abu Jahal au huku katika Utba.
Allah
Wakamdharau Mtume, wakamkataa.
Allah
Yani kana kwamba Allah anamwambia Mtume Muhammad, ahum yaksimuna rahmata rabbik, hawa wanagawanya rehma za Mola wako. Nahnu qasamna bainahum maishatan fil hayati dunya, sisi ndio wenye kugawanya maisha ya binadamu katika uhai wa kidunia. Mtume baada ya kukataliwa, hii ndio inaitwa ad-da'watul fashila. Na hapa mzee wetu anaweza akafanya maulidi akaona mara ya kwanza kuwa hayafani, lakini maulidi haya kwa sababu ameanzishwa na mabwana yatafanywa mpaka kiamu saa.
Allah
Na siri kubwa katika mji huu yatafanyika tena na maulidi mengine.
Allah
Mji huu utakuwa wa Mtume, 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 Mtume inshallah ila yaumil qiyama.
صلوا على حضرة النبي.
Na haina shaka kama alivyosema Said hapa, mzee wetu tutamuunga mpaka katika tone letu la mwisho.
Allah
Tusemeni insha Allah. Saidna Muhammad akawaambia, nistirini, nipeni stara yenu kama hamtaki kuniamini.
Allah
Najua walifanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na kijana wake alikuwa mkuliwa Zaid ibn al-Harith.
Allah
Wakati wakitembea njiani, wakakodi sufaha, wale vijana wasokuwa na akili mazuka, wakawaambia mchapeni kwa mawe Mtume Muhammad.
لا
Wakachukuliwa vijana, ramuhu bilhigara, wakaanza kumpiga kwa mawe Mtume Muhammad.
لا
Napozungumza najaribu muchukue hii picha katika macho yenu.
الله
Ndugu yetu Said Adam aliposimama alisema tusisome maulidi kiada, tusome maulidi kiibada.
طيب
Tumweke Mtume baina aidina, mbele yetu Saidna Muhammad. Ya habibi ya Rasulallah, nashtaqtu ilaika ya Rasulallah.
الله
Ya habibi ya Rasulallah, idha ghadibna nasina khuluqak, tunapokuwa tumekasirika tunasahau tabia yako. Wa idha ishtahaina nasina khuluquk, na tunapotamani kitu ya Rasulallah tunasahau vipi ulitamani. Lakini laisa istihtaran bisunnatika ya Rasulallah, sio kwa tumekudharau. Fi hadhihi laila nawaina an nuhya sunnataka ya Rasulallah, katika siku ya leo na mabwana hawa walikuweko, tunanuia insha Allah tunuhishe sunna yako ya Rasulallah.
الله
Nashtaqtu ru'yataka ya habibi ya Rasulallah. Hadha alyad, mkono wangu unatamani an yamassa yaduka sharifu ya Rasulallah. Ya Rasulallah, hadha alfam, ili kanwa langu linatamani ishumu mkono wako mtakatifu ya Rasulallah. Lakini kwa sababu ya makosa yetu ya Rasulallah, haya macho yetu yameangalia macho ambayo mambo la yurdhik, hayakuridhishi. Lakini fi hadhihi laila, katika siku ya leo tunanuia kuyafanya yale ambayo ya Rasulallah uliotuamrisha. Sallu ala sayyidina Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه.
Qad faza man salla alhabibi sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad akapigwa mawe, na hapa ndo nitakoma mimi kwa ufupi. Angalia ile rehema, nataka niseme mpaka damiyat qadamai, miguu yake ikaroana na damu inatota, akiinua anatoka na damu, akitoa punzi zile punzi zinatoka na damu.
الله الله
Zaid ibn al-Haritha akamkinga Mtume, mwisho akakimbia akamwacha Mtume peke yake.
الله
Mtume akaanguka pembeni. Alivyoanguka huyu rahma lilalamin, alivyoanguka malakul jibalu yanzilu, malaika wa majabali anashuka na mambo ya Muhammad, ashir isharatul hamra in shi'ta nadrib jabalaini adhimaini lianna aljazaa min jinsi al-amal.
يلا.
الله
Anaambia Muhammad, fanya kidole chako hivi, ukitaka nadrib jabalaini adhimain, tutawapiga majabali mawili yaliokuwa makubwa. Lianna aljazau min jinsi al-amal, kwa sababu tit for tat, walivyokufanya na sisi tutawafanya vile vile.
صلوا على حضرة النبي.
Lakini Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia malaika, rudini, ondokeni. Lau ingekuwa nyinyi ndio nyinyi katika umma, mnafikiri mngewapiga nyinyi? Niacheni mimi na vipenzi vyangu.
Wamempiga Mtume anasema niacheni mimi na vipenzi vyangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake, na hii ndio sifa ya mtu kuwa kada, kuwa mtu kiongozi, leadership. Angalia, huu ndo mwenendo. Akainua mikono yake akasema, ya Rabbi Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah.
Asifia Bwana Mtume.
Anasema Allahumma, shukran, jazakallahu khairan, Allah akupe milioni wa milioni. Mimi namtunza mzee wangu alokaa karibu tule. Sheikh alisema nyinyi ni wakaribu na wakaribu hupata mambo ya karibu, na inshallah sote tutakuwa karibu. Inni arju an yakhruja min aslabihim, ya Rabbi waongoze hawa, mimi nataraji watatoka katika migongo yao. Man yaqulu la ilaha illa Allah, watu watakosema la ilaha illa Allah. Hii ndo rehema Bwana Mtume. Na wewe ukiwa mlinganiaji, ukiwa ustadhi, ukiwa nani, usichoke. Hawa wazee wetu hawa hawachoki, hawa daima usiku hawalali, wanaomba. Ndio maana na sisi leo tukaja hapa sababu ya dua zao. Hawa kina Sheikh Khalifa hawachoki, wao huomba muda wote, na sisi sote tukaja. Hiyo ndio inaitwa huruma. Maneno ni marefu, lakini khairul kalam ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache. Kwa kumalizia, siku moja mimi nilialikwa Cape Town na hawa wajamaa wa Pakistani, Wahindi wa kule. Nilipoenda Cape Town, nikaenda sehemu moja inaitwa Johannesburg. Pale nikafanya muhadhara. Naomba mnisikize kwa makini sana. Nilipofanya muhadhara kwa kilugha ya Kizungu, English, kwa sababu wengi pale wanazungumza Kizungu na Kizulu, kunjani pelile. Sasa baada ya mimi kuzungumza, akasimama mmoja shekhe wa South Africa kutaka kuzungumza Kizulu na wale watu wake, lakini ilikuwa wakati wa dhuhuri tumemaliza, akazungumza maneno marefu sana. Yale maneno aliyozungumza, alipoona watu hawamuelewi tena, akasema anaotaka ende peponi anyoshe mkono. Watu wote wakanyosha. Kuna mzee mmoja yeye hajanyosha, akakunja kituo cha polisi. Akamuuliza, we mzee hutaki? Akasema labda hajafahamu, akabadilisha lugha, anayetaka aepushwe na moto anyoshe mkono. Watu wote wakanyosha, mzee ule ule yeye hajanyosha. Akamwambia mzee, pepo hutaki, moto hutaki, unataka kwenda? Sema nataka kwenda kulala, maana humalizi kuzungumza wewe. Sasa na mimi naogopa watu wasije wakaniambia nataka kwenda kulala. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirika. Allahu a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma. Na muda huu ningeomba ruhusa pia, kwa sababu nataka na safari ya nje, takiwa niwe Dar es Salaam asubuhi. Kuna mtu anasafirishwa kutaka kwenda India na mimi lazima nifike. Kwa hiyo ningeomba ruhusa yenu wazee wangu mliokuwa hapa nyote na ndugu zangu Waislamu, mtuombee tufike salama inshallah. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fi. Salam.
Wote hawa masharifu waliokuwa hapa, mimi ndio babu yao. Kwa hiyo mjukuu huyu naye ni mzuri vile vile. Kila aliyefuata sharifu kwenye kiwanja hichi amenifuata mimi. Kila sharifu aliyekanyaga ardhi hii, kama ni ya Kenya, lakini zaidi Lamu na Mamburui. Wako wengine masharifu wako Munyasi kule Nairobi Kenya, wale ni ahdari, ni ahdari wale. Sasa kwa hiyo namshukuru sana mwana mjukuu. Mimi ni Aidarusi Alwi Ahmadi Jamalulaili. Hapa mnaponiona nimetoka muda mrefu, nilikaa na watoto wa babu zangu Alhabishi Saidi Swalehe, nikaa naye Aidarusi huyo ambaye amenipa jina. Kwa sasa hivi mimi ndio mkubwa aliyebaki na.